Inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo. Leo nipo maeneo ya Mafiga mkoani Morogoro, nimemfuata Hidaya Zahoro na kwa namna moja ama nyingine, na yeye amepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye pambano kubwa kabisa la HOMA ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024. Pambano ambalo lina lengo tu la kuunga mkono juhudi zote ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Basi nipo naye hapa Hidaya, tutaweza kupiga naye stories za hapa na pale na kuelekea kwenye hilo pambano. Mambo shwari, mzima bana?
Mambo poa kabisa. Shwari. Nzima kabisa.
Nimepata fununu kwamba wewe ni mzaliwa wa Tanga. Vipi, kuna ukweli wowote? Na vipi, mbona tupo Morogoro?
Ni kweli kabisa, mimi mzaliwa wa Tanga, babangu mtu wa Tanga Mzigua, mamangu mtu wa Tanga Mzigua. Ila Morogoro nimezaliwa huku, nimekulia huku.
Kwa hiyo wazazi wako pia wapo huku?
Wazazi wangu wapo Tanga, ila baba bahati mbaya.
Ah, pole sana bana.
Asante.
Tumesikia hapo ama upo miongoni katika orodha ya mabondia ambao wataenda kuzichapa kwenye pambano la HOMA ya SGR. Kwanza pambano kama hili ama pambano makubwa kama hili ni kwa mara ngapi unapata nafasi kama hii?
Pambano kama hili ni mara yangu ya kwanza kupata pambano kama hili kubwa kabisa. Kwa hiyo naenda kupanda tarehe 26 mwezi wa 10, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kupanda kwenye pambano kubwa kama hili. Angalikuwa nilikuwa nacheza ndondo pembeni pembeni huko. Ila sasa hivi nimeingia rasmi, kwa hiyo naomba wananchi wanipokee.
Na ni kwa mara ya kwanza pambano kubwa kabisa, pambano ambalo ni halina mfano katika karne hii ama katika miaka hii ya karibuni. Kwanza nafasi hii umeipokeaje na unawaambia nini mapromota ama promota ambaye ameandaa pambano hili?
Kwa kweli kwanza namshukuru sana mwalimu wangu Kinditi, maana sikutegemea kabisa, nilikuwa nimelala nimechoka, ila alivyonipigia simu nilijikuta nimepona na nikaenda sehemu ambapo amenihitaji, nikafika nikamkuta Semunyu. Namshukuru sana pia, bila kusita akaamua kunipa fight hii. Namshukuru sana.
Unaenda kucheza na Farida kutokea Dar es Salaam. Farida ana mechi moja na hiyo mechi aliyocheza amepoteza na Laila Macho, miongoni mwa mabondia ambao ni wana uzoefu kiasi ambao amecheza nao na amepoteza. Wewe hauna mechi hata moja. Huoni kwamba utakuwa na ugumu kiasi fulani kama atatumia uzoefu wako kama nyenzo ya yeye kupata ushindi?
Kupata ushindi kwangu ni ngumu kwa sababu kama alipigwa basi ajue kipigo bado kinamuita.
Lakini experience kashapata.
Yaani mimi siogopi experience yake yoyote ile. Yaani mimi kwangu ni kazi kazi, ngumi ngumi, siogopi mtu, siogopi chochote. Yaani mimi tukiwekewa kazi nafanya kazi.
Kwenye raundi zenu ambazo mmewekewa, unadhani utapata ushindi katika raundi ya ngapi?
Mimi nataka nimchangamshe kwanza raundi ya kwanza na ya pili ili washabiki zangu wajue nipo. Sitaki kumpiga raundi ya kwanza sababu hawatopata wanachokitaka. Kwa hiyo nitamwacha mpaka raundi ya tatu atakipata anachokihitaji.
Unawaambia nini sasa wanawake wenzako na wakina dada kuelekea kwenye hilo pambano lako?
Mimi naambia kwanza wasisite kuingia kwenye boxing kwa sababu boxing ni mchezo mzuri sana. Mchezo kwanza huu wa kujihami, wa kujilinda kwa sababu kwanza vibaka wamekuwa pia wengi. Ukikaa kidogo mama umepolwa. Kwa hiyo ukiwa kifiti kidogo mtoto wa kike kibaka kapita umeruka naye. Kwa hiyo mimi nachoomba wanawake wenzangu wasisite kuingia kwenye boxing. Pia nawaomba tarehe 26 mwezi wa 10 waje kwa wingi, waje kuniona mtoto wao, binti yao, rafiki yao, mshabiki wao ninavyofanya maajabu.
Ningependa kujua hapo Hidaya, unaonekana unajiamini sana. Kipi ambacho kipo nyuma ya pazia?
Aisee, mazoezi ni makali sana. Mazoezi. Siri kubwa ni mazoezi. Hamna kingine.
Siri kubwa ni mazoezi.
Siri kubwa ni mazoezi. Fanya mazoezi kwa nguvu, funga zipu yako, utapata unachokitaka.
Unasikia hapo mtazamaji wa Boxing Safari, fanya mazoezi kwa nguvu, afu funga zipu yako, utapata kile ambacho unakihitaji. Kwenye uzito wako kuna mabondia kadhaa ambao kidogo washapata majina. Unadhani baada ya huyu Farida Njiwa unamtaka nani ili mradi aweze kukusogeza pale ambako unataka kufika?
Mimi bondia wote kwanza namuhitaji ambapo kwenye uzito wangu. Yoyote anayejisikia kupigana mwili unamwasha, mimi namtaka. Alafu huyo alompiga yeye pia mimi mwenyewe namuhitaji vile vile ili aone kwamba ngumi inauma kama alivyompiga mwenzake. Habari ndio hiyo.
Leila kwa hiyo yupo kwenye mstari.
Leila yupo kwenye mstari, ajipange, ajiandae. Leila shosho.
Unamweza? Au sio?
Leila ajipange.
Kwa tukitoka kwa Farida tunaingia kwa Leila.
Taka tu kilo safi.
Basi tumalizie kwa hili. Unawaambia nini Watanzania, unawaambia nini wana Mafiga, wakina dada wenzako wanawake kuelekea kwenye pambano hilo la HOMA ya SGR mtoko wa Oktoba 26?
Mimi naambia wasiache kuja. Kwanza kiingilio ni bei rahisi kabisa.
Wasione uvivu kuja kuanzia saa 12 tunakiwasha. Ni muda ambao unaweza ukaja na ukarudi nyumbani na ukapika chakula bila kuachika, mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, njoo karibu, uje uone masumbwi, uje uone ngumi kali, punch punch. Watu tunapiga mawe, tufanye masiara. Cha mwisho napenda au basi.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Hidaya Zahoro kutokea Mafiga mkoani Morogoro, na kwa namna moja ama nyingine ameyasema mengi na amewaomba tu wakina dada wenzake waje kwa wingi mtoko wa tarehe 26 HOMA ya SGR. Watakuja kuanzia saa 12, wataangalia burudani na watawahi kupika chakula na hawatoachika siku hiyo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Leila Macho Mamboji andae baada ya Farida Njiwa. Bye bye.